Okay, hii hapa nyingine tena. Sasa kama ninavyokuambiaga, hela sio rahisi hata kidogo. Ngoja nikuonyeshe. Picha linaanza, kuna jamaa mmoja anaitwa Dickson. Anaingia kwenye chumba cha siri nyumbani kwake ambacho hakuna mtu amewahi kuingia. Mezani kuna sinia lina machungwa pamoja na kisu. Alikuwa na wasiwasi sana kwamba inawezekana kuna mtu ameingia humu ndani, lakini akasema mbona kila kitu kiko sawa. Muda sio mrefu akatokea binti mmoja ana damu mdomoni, mikono amenyanyua juu, alafu anaongea maneno yasiyoeleweka. Dickson bila uoga akamwambia, wewe ulishakufa, endelea kukaa huko huko. Lakini muda sio mrefu uoga ukamwingia, akatoka mbio. Mwamba anatumia ushirikina ili kupata utajiri. Mshikaji na familia ya mke na mtoto mmoja. Mke wake anaitwa Chioma, mtoto wake anaitwa Gabriel. Maisha yao ni ya furaha sana, na hiyo ni kwa sababu hera sio shida zao. Dickson ni mshua. Sasa wakati Dickson anaenjoy maisha na familia yake huku ndani, nje tunakutana na mlinzi pamoja na dada wa kazi. Mlinzi anaitwa Osai, alafu dada wa kazi anaitwa Anita. Leo Osai alikuwa anamwimbisha Anita, akamwambia ukinikubali wewe, mimi nabadilisha maisha yako. Hii kazi utaacha, utaishi kama madamu. Anita akamchomolea, akamwambia kama kubadilisha maisha, badilisha ya kwako kwanza. Lakini jamaa wala kukata tamaa. Leo Dickson alikuwa anamtafuta mtoto wake ambaye ni Gabriel. Baada ya kumtafuta sana, alimkuta yuko anajaribu kufungua kile chumba cha siri ambacho hakuna mtu mwingine amewahi kuingia isipokuwa Dickson peke yake. Mwamba aliwaka balaa, na hiyo ni kwa sababu aliwadanganya familia yake kwamba funguo za hicho chumba zimepotea, kwa hiyo mpaka kizipata ndo chumba kitafunguliwa. Na tangu wamehamia kwenye hii nyumba, hicho chumba hakijawahi kufunguliwa hata siku moja. Lakini kwa sababu jumba ni kubwa, hakuna mtu anajali, maisha yanaendelea. Basi kila wakati Dickson akitoka kazini, alikuwa anawaletea familia yake zawadi ili mradi tu waishi vizuri. Sasa Chioma ana rafiki yake ambaye anaitwa Odana. Leo alikuwa amekuja kumtembelea. Odana alikuwa anamsifia sana Chioma kwamba ameolewa na mwanaume anayempenda sana, lakini pia ni tajiri. Baada ya stori nyingi, Chioma akaanza kumpa umbea rafiki yake. Akamwambia humu ndani kuna chumba hakijawahi kufunguliwa hata siku moja. Mume wake alimwambia kwamba funguo imepotea, lakini ni miaka mingi imepita sasa. Kila akimuuliza anasema ameagiza fundi kutoka China aje afungue hicho kitasa. Lakini miaka inazidi kwenda, rafiki yake akamwambia kuwa makini isije ikawa mume wako na mambo ya kishirikina. Sasa leo asubuhi kama kawaida, Dickson akamwaga mke wake akaenda kazini. Huku nyuma Chioma akabaki anafanya usafi nyumbani. Sasa akiwa anafanya usafi chumbani, akawa anatoa buibui juu ya kabati, na hapo ndo alihisi amegusa kitu kama funguo vile. Akasema haiwezekani. Akachukua kiti akapanda, na hapo ndo akakutana na zile funguo za chumba ambacho hakijawahi kufunguliwa kwa miaka. Bila kuchelewa, kielele kikampeleka mpaka kwenye kile chumba na akakifungua. Okay, kama kawaida, hii ni movie recap kutoka The Scenes. Mimi ni Sam Rusasa. Kama bado hujasubscribe, usa subscribe button, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili movie kali kama hizi zikufikie kwa wakati. Twenzetu. Alivyoingia ndani palikuwa ni pasafi sana, yani hakuna vumbi. Alafu mezani kuna sinia lina machungwa. Akawa anashangaa sana kwamba nani ameleta machungwa huku ndani, na wakati hiki chumba kina miaka hakijafunguliwa. Akachukua lile sinia la machungwa akalipeleka mpaka jikoni, alafu akaenda kumpigia simu rafiki yake. Akasema funguo nimezipata, lakini ndani nimekuta kuna machungwa, sijui nani ameweka humo. Rafiki yake akamwambia kuwa makini, alafu ongea vizuri na mume wako, inawezekana anajua nini kimetokea. Upande huu Gabriel alikuja jikoni, akakuta kuna machungwa yamekaa tu kizembe hapo, na ndio machungwa yale yale ya kishirikina. Akachukua moja akakata, alafu akaenda kuenjoy maisha yake. Muda sio mrefu Chioma akarudi. Sasa kwa sababu lile sinia la machungwa linahitaji maelezo bado, akaona sehemu nzuri ya kuliweka ni chumbani kwake. Akaenda akaweka kabatini chumbani kwake, alafu akaendelea na usafi kama kawaida. Jioni Dickson alivyotoka kazini, mabusu yalikuwa mengi sana. Chioma akamwambia na surprise yake, na surprise yenyewe amepata funguo za kile chumba ambacho hakijawahi kufunguliwa. Kusikia hivyo mzee baba alishtuka. Kweli umezipata? Ziko wapi? Chioma akampa. Vipi, umekifungua? Akamwambia ndio nimefungua. Mwamba akachukua zile funguo akakimbia mbio, lakini alivyoingia ndani akakuta sinia la machungwa halipo. Mshikaji alichanganyikiwa, ikabidi arudi kwa mke wake aulize machungwa yako wapi. Akaambiwa machungwa yako chumbani kabatini. Akaenda akayachukua fasta, halafu akayarudisha kwenye kile chumba cha siri bila kujua kwamba mwanae tayari ameshakula moja, na hayo yalikuwa ni makosa makubwa. Usiku ulivyofika ndo maluelue yalianza. Mara pa yule binti akatokezea kwenye lile sinia la machungwa, na muda sio mrefu akapotea. Halafu akaenda kutokezea kwenye chumba cha Gabriel. Akapanda kitandani, halafu akamkumbatia kama venye wewe unapendaga boyfriend wako kukumbatia usiku mkiwa mmelala. Mara ghafla dogo kaamka, macho yakabadilika yakawa mekundu, yakaanza kusikika masauti ya ajabu ajabu nyumba nzima yanamuita Dickson. Dickson na mke wake wakaamka wakiwa hawaelewi nini kinaendelea. Dogo akawafuata mpaka chumbani akiwa amenyanyua mikono juu akiwa anaongea maneno yasiyoeleweka.
Wao wenyewe woga ukawaingia, ikabidi watoke mbio wamwache mule ndani. Wakakimbia mpaka sebleni, lakini muda sio mrefu dogo akatokezea pale pale sebleni. Macho yashageuka yakawa mekundu. Mbio zilikuwa nyingi sana mpaka nje. Wakaona hawawezi tena kukaa humu ndani. Muda sio mrefu Gabriel alikuja na wakimbilia akiwa kawaida sana, yani kama sio yeye vile. Chioma akamwambia Dickson kwamba hawawezi tena kulala humu ndani, lazima wakatafute pa kulala. Dickson ana rafiki yake ambaye anaitwa Mario. Yeye pia anatumia ushirikina kupata utajiri. Ikabidi wamuombe waende wakakae kwenye moja ya nyumba zake ambayo haikaliwi na mtu. Sasa yule binti ambaye huwa anatokezea kwenye machungwa alikuwa ni muuza machungwa ambaye Dickson alimtoa sadaka kwenye ulimwengu wa giza ambao unaitwa Black Altar, maana yake madhabahu nyeusi. Na hao wote wawili ni waumini wa hiyo madhabahu. Mario akamuuliza Dickson, una uhakika yale machungwa yako sawa kweli? Dickson akasema yako sawa, niliyarudisha na nikafunga vile vile, ila sasa huyu kiumbe ananitesa, sijui shida ni nini. Upande huu Chioma alimpigia simu Adana akamwelezea kile kilichotokea. Rafiki yake akamwambia usijali, hiyo ni michezo tu midogo midogo ya washirikina, lakini mambo yatakaa sawa, we muombe Mungu tu. Siku iliyofuata Dickson na familia yake wakarudi nyumbani kwao. Dickson akatoka ili aende kazini. Mke wake alikuwa anaogopa sana kubaki peke yake. Wakati huo dogo yeye wala hana wasiwasi, yani kama hakuna kilichotokea. Dickson hakwenda kazini, alienda nyumbani kwa Mario. Akamwambia kitu anachokiwaza ni kuuza ile nyumba aende akanunue nyumba sehemu nyingine kabisa, labda yule kiumbe ataacha kuwasumbua. Mario akamwambia wewe hata uende Marekani, kama umekosea masharti na huyo kiumbe anataka kulipa kisasi, lazima atakupata tu. Kuona hivyo Dickson akasema labda basi nionane na Godfather. Godfather ndiye mungu wao aliyewapa utajiri. Mario akasema kwamba cha msingi wewe nenda nyumbani kwako, kama na leo ikijirudia basi itabidi tukaonane na Godfather. Siku hiyo usiku Dickson alienda kuangalia machungwa yake kama kawaida, ila yako sawa. Muda sio mrefu yule binti akatokezea tena na masauti yakawa yanasikika nyumba nzima. Tafrani likaanza, kila mtu alikuwa anakimbia anatafuta pa kutokea. Walikimbia wote mpaka wakamsahau Gabriel. Ilibidi warudi kwa Mario. Chioma akasema hataki tena kurudi kwenye ile nyumba. Mario akamwambia hakuna shida, mnaweza mkakaa hapa kwa muda kwa sababu hii nyumba haina mtu. Wakakubaliana kwamba siku inayofuata watakwenda wachukue baadhi ya nguo zao ili wakae hapa kwa muda wakati wanatafuta ufumbuzi wa hili swala. Siku iliyofuata walienda wakafungasha mabegi yao kwa ajili ya kuondoka, lakini kabla hawajaweka kwenye gari, Gabriel akatokezea, mikono akaweka juu huku anamuita Dickson. Woga ulioingia wakataka kukimbia, dogo akatokezea mbele yao. Wakataka kurudi ndani, wakamkuta dogo anawasubiri mlangoni. Dickson Charlie. Gabriel macho yakiwa mekundu akasema sasa tunakutoa duniani. Baada ya hapo akadondoka akazima. Ilibidi wambebe waondoke naye. Gari wakaacha pale, mabegi wakaacha pale pale. Baada ya kuona mambo yamekuwa magumu, Dickson aliamua kuja kukutana na Godfather ambaye alikuja na wasaidizi wake wawili. Godfather akamwambia ile kinga ya ulinzi nyumbani kwako sasa hivi haipo. Yule binti ambaye ndo alikuwa ndagu yako amefunguliwa na sasa hivi anataka kisasi. Dickson akasema kwamba mbona sijakosea masharti, ni kweli mke wangu alitoa machungwa, lakini mbona niliyarudisha akiwa kamili? Godfather akamwambia hapana, chungwa moja halimo. Sasa ili awe salama inabidi amtoe sadaka mtoto wake, na anapewa siku 3 tu kufanya hivyo. Kama asipotimiza basi yeye mwenyewe ndio atamtoa duniani. Mshikaji alichanganyikiwa, akasema yuko tayari kutoa chochote ila sio mtoto wake, kwa sababu yuko na huyo mmoja tu. Lakini Godfather hakuelewa, tayari ameshafanya maamuzi. Sasa huku kwenye hekalu la kifalme alibaki anaishi mlinzi na dada wa kazi tu. Mlinzi akamwambia Anita kwamba hawa watu wameondoka, ndio wameondoka na mikosi yao. Hii inaweza ikawa nafasi nzuri ya sisi kutajirika. Tuingie ndani tuchukue vitu vya thamani tuondoke navyo. Wakakubaliana, wakaingia ndani. Osai akaanza kubeba TV, taa, akambebesha Anita paka mito. Lakini muda sio mrefu yule binti akatokea tena. Mbio zilikuwa nyingi sana. Walikuja kupumua wakiwa wamefika nje. Wakasema hii nyumba ni ya hatari. Upande huu Dickson aliendelea kuwaza sana kwamba atawezaje kumtoa mtoto wake, na wakati ni huyo huyo mmoja anaye na anampenda sana. Akaanza kukumbuka jinsi maisha yao yalivyokuwa mazuri sana kabla mke wake hajapata ile funguo ya chumba cha siri. Lakini sasa hivi inabidi amtoe mtoto wake ama yeye mwenyewe ndio amtoe duniani. Akiwa amekaa hapa na mawazo yake, Godfather akamwona huyu amekaa kizembe sana. Akamtumia kijakazi mmoja, akatokezea pale. Akamwambia acha mambo ya ajabu wewe. Hapo ulipo una siku chache sana za kunusuru uhai wako. Fanya maamuzi mapema, la sivyo utapotea wewe. Dickson ilibidi aje kutafuta ushauri kwa rafiki yake ambaye ni Mario. Akamwambia kila akiwaza hawezi kabisa kumtoa mtoto wake. Mario akamwambia hakuna namna, haya mambo ndivyo yanavyoendaga. Mbona mimi nilimtoa mke wangu na mtoto wangu, maisha yakaenda vizuri, na sasa hivi nina mke na ana ujauzito. Dickson akasema mimi ni tofauti, nikimtoa huyu mmoja sitapata mtoto mwingine.
Na hiyo ni kwa sababu kizazi cha mke wangu tayari lishatoa sadaka zamani sana kwenye madhabahu nyeusi. Mario akamwambia basi toa mke wako. Hilo nalo likawa gumu. Mwamba mawazo liendelea kumtafuna akiwa hajui cha kufanya. Chioma alikuja kumshauri mume wake kwamba tutafute mchungaji aje atuombee, la sivyo tutaumia. Mshikaji akakubali, akasema kuna mchungaji wake fulani hivi, lakini yuko mbali, kwa hiyo inabidi amtumie nauli ndio aje kuwaombea. Baada ya siku mbili kupita, Godfather akaja tena. Dickson alijaribu sana kujitetea kwamba yuko tayari kutoa mtu mwingine yoyote ila sio familia yake. Godfather akamwambia, hivi unajiona nani unataka kubageni na mimi? Maamuzi yangu ni ya mwisho. Umebakiza masaa 24 tu ufanye maamuzi yako, la sivyo wewe ndio utapotea. Alafu na wao wakapotea. Upande huu Chioma alikuwa amekwenda kwa Adana. Akamwambia yeni hapo alipo anaogopa kwenda nyumbani kwake na anamwogopa mpaka mtoto wake. Adana akamwambia kwamba wewe unamhitaji Yesu tu nyumbani kwako, akiingia mambo yote yanabadilika. Akamwambia mchungaji wake amesafiri, lakini kesho anarudi. Kwa hiyo akirudi atampeleka amuombee na kila kitu kitakuwa sawa. Siku iliyofuata ambayo ndio ilitakiwa Adana ampeleke Chioma kwa mchungaji wake, Chioma akapokea simu kwamba Adana amepata ajali mbaya sana na yuko hospitali anaumwa sana. Chioma kaenda hospitali yeye pamoja na Gabriel kwa ajili ya kwenda kumwangalia rafiki yake. Kumbe kwenye siku tatu alizopewa Derek, leo ndio ilikuwa siku ya mwisho. Akiwa nyumbani ametulia, milango kaanza kujifunga, alafu wale vijakazi wawili wakatokea. Wakamwambia wewe ni msumbufu sana, na hapo ulipo una masaa machache sana ya kutuletea mtoto wako. Ukishindwa basi ujue kitakuramba wewe. Alafu akapotea. Dickson akiwa amechanganyikiwa sana, akampigia simu mke wake ajue yuko wapi. Chioma akamwambia wako hospitali wamekuja kumuona Adana. Haya, njooni nyumbani haraka sana, niletee mtoto wangu sasa hivi. Baada ya kukata ile simu, Machale akamcheza, akamwambia rafiki yake anahisi kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo pamoja na kwamba anaumwa, akamwomba ampe namba ya mchungaji pamoja na location alipo ili amfuate mwenyewe kabla mambo hayajaharibika. Namba akapewa na moja kwa moja akaelekea mpaka kwa mchungaji. Walivyoingia tu ndani ya ofisi ya mchungaji, mchungaji akamwona Gabriel, akasimama haraka akaanza kukemea mapepo pale. Dogo akamwambia mchungaji achana na mimi, lakini mchungaji akasema usinitanie wewe. Alishusha maombi mazito pale mpaka dogo akaanguka chini. Maombi yaliendelea mpaka dogo akawa sawa, ule ushirikina wote ukamtoka. Baada ya hapo mchungaji akamwambia Chioma kwamba kama usingewahi kuja hapa, huyu mtoto jioni asingefika. Mume wako alikuwa ameamua kumpoteza. Mume wako ni mshirikina na anatumia ushirikina ili kupata utajiri. Sasa kwenye hicho chama chao ameharibu mambo. Kwa hiyo cha msingi usijaribu kurudi nyumbani mpaka kesho jioni. Chioma akakubali. Huku nyumbani Dickson alikuwa anamsubiri sana mke wake arudi na Gabriel ili akamaliza hiyo shughuli, lakini mke afiki. Muda sio mrefu wale vijakazi wawili wakatokea, wakamwambia acha mambo ya ajabu wewe, mke wako amekuchezea mchezo, hana mpango kabisa wa kuja hapa leo, na kama unajipenda toka mwenyewe nenda kamtafute. Dickson alichanganyikiwa, akajaribu kumpigia simu lakini zote zilikuwa hazipatikani. Akakumbuka kwamba mara ya mwisho mke wake aliondoka kwamba anakwenda hospitali. Kwa hiyo haraka sana ikabidi aende hospitali alikolazwa Adana, akijua kwamba labda atamkuta huko. Lakini huku pia Chioma hakuwepo. Adana akasema ameondoka muda tu kwamba wanarudi nyumbani. Dickson alikuwa amewaka, akasema unanidanganya wewe. Akaanza kumkaba koo pale ili amwambie mke wake na mtoto wake wako wapi, lakini Adana hakujua chochote, kwa hiyo bado haikusaidia. Mwamba aliingia mitaani kuanza kuwatafuta, lakini bado hakuwapata. Akiwa anaendesha gari, ghafla Godfather akatokea kiti cha nyuma. Mzee baba alishtuka hatari, ikabidi apaki gari pembeni. Godfather akamwambia kwa sababu umeshindwa kutimiza masharti tuliyokupa, basi inabidi tukuchukue wewe mwenyewe. Akampiga kitu cha moto, Derek akazima jumla na Godfather akapotea. Watu walivyoona gari imesimama pale kwa muda, ilibidi waje waangalie kuna shida gani, lakini Dickson tayari alikuwa ameshakwenda kukutana na muumba wake. Sasa kumbe Dickson hakutaka kufa peke yake. Baada ya roho kuacha mwili, akatokezea nyumbani kwa rafiki yake, akamwambia haiwezekani aondoke peke yake, lazima waondoke wote. Lakini kabla hajafanya chochote, Godfather akatokea, akampiga kitu cha moto kingine. Dickson akapotea. Godfather akasema kwamba ili huyo asiwasumbue, inabidi ukachukue yale machungwa ambayo yako nyumbani kwake kule ili wamfanye mfungwa wao, la sivyo atawasumbua sana. Na aliyetumwa kwenda kuyachukua ni Mario. Baada ya msiba kuisha, Mario akaenda nyumbani kwa Dickson kwa ajili ya kwenda kumfariji mke wa Dickson. Ah, kwa kweli kifo hakitabiriki bwana. Lakini hana lolote, alikuwa anajua kilichotokea. Baada ya hapo akamwambia mke wa Dickson kwamba nafikiri mume wako alishawahi kukuambia kuhusu sinia la machungwa ambalo alitoka nalo Israel. Amekuwa anatumia hilo sinia kumwomba Mungu, na ndio maana baada ya hapo maisha yake yakabadilika kabisa. Sasa nilikuwa nataka maisha yake yasisahaulike, yani hata vizazi vijavyo viendelee kumkumbuka. Kwa hiyo inabidi unipe hilo sinia ili niende nikalitunze, tuendelee kumkumbuka Dickson zaidi. Mario alikuja na stori za ujanja ujanja, lakini kumbe tayari Chioma anajua kila kitu. Kumbe na wewe umo, yani kumbe na wewe ni mmoja wao. Sikutegemea kabisa.
Mlitaka kutumaliza eh? Sasa Mungu amewaibisha. Sasa ninachokitaka ni unyanyuke na uondoke nisiwahi kukuona hapa. Muda sio mrefu Godfather akatokea na vijakazi wake. Chioma alishtuka sana, lakini Mario akamwambia usijali, wala hawana madhara hawa. Godfather akamwambia kwamba wao wala hawana shida naye, wanachokitaka wao ni sinia lao la machungwa, kwa sababu hata Biblia yenu imesema ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu wenu mpe Mungu. Kwa hiyo nimeijia ya Kaisari, hakikisha kabla jua halijazama umeshatupa hilo sinia. Alafu akapotea. Mario akamwambia kwamba kama unajipenda wewe wape tu vitu vyao ili uendelee na maisha yako kama kawaida. Chioma alikuwa amechanganyikiwa sana, kwa hiyo haraka sana akaenda mpaka kwa mchungaji akamwelezea kile kilichotokea. Mchungaji akamwambia usijaribu kuwapa hilo sinia, wanataka walitumie kumfanya mume wako kuwa mfungwa, na hata siku moja mume wako hatapumzika kwa amani. Kwa hiyo cha msingi nitaenda nyumbani kwako nifanye maombi, lakini pia niharibu hiyo machungwa. Baada ya hapo story itakuwa imeishia hapo. Wakiwa wanatoka ili kuelekea nyumbani kwa Chioma, Godfather pamoja na vijakazi wake wakatokezea. Mchungaji wala hakushtuka. Wale vijakazi wakamwambia mchungaji kwamba sisi hatujaja kwa ajili ya vita, tumekuja kuchukua kilicho cha kwetu. Tupeni machungwa yetu tuondoke. Mchungaji akawaambia kwamba nyinyi hamtudai chochote kwa sababu madeni yote yalilipwa msalabani. Godfather akasema usinitanie wewe. Akaja na vita ikaanza pale kati ya giza na nuru. Mchungaji alikuwa anashusha maombi mazito pale. Godfather na watu wake waligaragazwa vibaya mno, na baada ya muda wakapotea. Mchungaji akamwambia Chioma kwamba vita imekwisha na haya mambo ya ajabu hautayaona tena, lakini cha msingi ni bora uende ukaiuza ile nyumba, uende ukanunue nyumba sehemu nyingine kabisa, na hiyo ni kwa ajili tu ya amani ya moyo wako ili uishi vizuri. Sasa hapa ndo movie inaishia. Movie ni kali sana na inafundisha vitu vingi sana. Link ya movie nimekuwekea kwenye description. Kwenye comments utaniambia ukipewa masharti magumu kama haya ili upewe utajiri, wewe utayaweza? Usiache kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili movie kali kama hizi zikufikie kwa wakati. Kwenye description nimekuwekea pia linki ya group letu la WhatsApp la movie. Lakini pia unaweza kutuma neno niunge kupitia hii namba na moja kwa moja utakuwa karibu zaidi na familia ya The Scenes. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes.